Mtazamaji, Rais William Ruto amezindua kampeni ya kitaifa ya upanzi wa miti huku akisema Kenya inaweza kurejesha idadi ya miti nchini hadi asilimia 30. Na Kenya ni miongoni mwa nchi za upembe wa Afrika zinazoshuhudia ukame. Kenya inalenga kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032 na Rais Ruto akipanda miti 56 eneo la Kibiku katika kaunti ya
Eneo la Kibiku katika hifadhi ya milima ya Ngong, kaunti ya Kajiado, Rais William Ruto aliongoza shughuli ya kitaifa ya kupanda miti kama ishara ya kuwajibika kwa serikali yake katika za binadamu.
We are having a huge problem of a drought in Kajiado, and we know these are the effects of climate change that has been occasioned by us degrading the environment.
Rivers and other ecosystems in Kenya.
Kaunti Kajiado ni miongoni mwa kaunti 23 ambako Wakenya zaidi ya milioni 4 wanakabiliwa na baa la njaa, ila serikali inahimiza upanzi wa miti ili kubadili taswira ya maeneo kame hapa nchini.
This as the operational focal point. It entails an all government, all society effort to mobilize the support required to accomplish our very ambitious target.
Huduma ya misitu nchini KFS imesema miti 30 kila mwaka kuafikiana miti bilioni 15 katika muongo ujao.
Your Excellency, these 15 billion trees, I like to tell Kenyans, if each one of us would play their part, it only translates
That are about planting trees. Plant them, and we clap and we applaud ourselves, and then we go home and the trees die.